Asante sana.
Unajisikiaje kuwa moja kati ya waliofanikisha ushindi wa leo, umepangua penalti?
Na furaha sana, na furaha sana, na niseme kwanza tulikuwa tunahitaji sana, kwa maana sisi kama timu ni muda sana tumechukua kikombe chochote, kwa hiyo tulikuwa tunahitaji sana hichi ili kuboost morali yetu.
Kwako mchezo ulikuwaje?
Kwangu mchezo umekuwa mgumu, na nilivyosema tulikuwa tunaheshimu Simba. Simba ni timu nzuri, Simba ni timu zoefu, kwa hiyo tulikuwa tunawaheshimu na tulikuwa tunajua kitu ambacho tunaenda kukutana nacho, na ndio maana tumejitahidi mpaka mwisho.
Na umepata nafasi katika michuano hii, labda unajisikiaje na pengine ungependa upate nafasi zaidi?
Kwanza nimshukuru mwalimu kwa kuniamini katika michuano hii, na niwashukuru wenzangu Kabwili na Metacha kunipatia support, bila kumsahau mwalimu wetu wa magolkipa ambaye amekuwa nguzo kubwa sana kwa mafanikio yangu mpaka sasa, na nikidhani haya hii kuna kitu mbeleni, kuna kitu mbeleni.
Azam Media wamedhamini takriban milioni 150.
Maisha yako kwa Tanzania unayazungumziaje? Ulipata changamoto kidogo, ulikuwa unaanza, baadaye ukawa chaguo la pili, na imekuwa hivi sasa, unaonekana kiwango chako kinarudi na mwalimu anakuamini. Maisha yako unayazungumziaje? Are you happy?
I'm very happy because changamoto ni sehemu ya maisha popote, hata kama si Tanzania, hata kama ni nyumbani kwetu Kenya. Changamoto ya maisha ipo na changamoto ndo zinafanya mtu anakoma. So I'm very happy to be in Tanzania.
Unawaambia nini wananchi, mashabiki wa Yanga?
Nawaambia wananchi kwamba waendelee kutusupport na kikombe hichi ni chao, sio cha kwetu wachezaji, ni chao. Tumewaheshimisha tena.
Shikalo, nusu fainali ulidaka penati mbili, fainali tena unacheza penati mbili. Siri ya mafanikio ni nini?
Siri ya mafanikio ni kujiamini na kumweka Mwenyezi Mungu mbele. Ndio.
Mwalimu alikuambia nini labda kabla ya kucheza penati za leo?
Mwalimu ananiambia tu kila siku, mie nakuamini, kafanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia.
Unahisi ni wakati sahihi wa kuchukua namba ya Metacha Mnata sasa hivi hata katika mechi za ligi kuu?
Ninavyosema kawaida Mwalimu mimi nasubiri mwalimu akinipatia nafasi yangu ndacheza. Mwalimu akinipatia nafasi yangu nitafanya kazi yangu. Akisema nimetacha nitamsupport.
Well done.
Nani Shikalo, kuna kwenye nusu finali baada ya penalty kuna kitu ulimuonyesha kiongozi wa Yanga akakichukua kwenye goli. Kile kilikuwa ni nini?
Ndio. Ndio, kwanza niseme watu walitafsiri vitofauti sana. Tukiingia mchezoni kulikuwa na nini yangu inaitwaje? Hii hapa. Bracelet ya Kenya. Kwa hiyo tulipoenda vyumbani ilikuwa imenifinya pale kipindi cha kwanza, kuna save moja nilipiga ilikuwa imeniumiza. So tulipoenda vyumbani nilipoitoa nikaitia hapa kwenye soksi. Kuitoa niliporudi ndani baada ya Chirwa kupiga mpira dochi, nililalia goti langu la kushoto ambayo kile kitu kiliniumiza. Kwa hiyo nikashtuka kile kitu nikakitoa nikakiweka golini. Na ndio maana nilimtuma Penta akaenda kukitoa pale golini baada ya mchezo, nilikuwa nimekisahau.
Na si kama watu walivyodhani.
Ni tafsiri ya watu ni tofauti, ni bongo my friend. Kwa hiyo watu watatafsiri vitu tofauti.
Nikushukuru sana Shikalo.
Asante sana.
Watatuvamia. Mwanamichezo ni wachezaji wa Yanga wakionyesha kombe lao kwa mashabiki wananchi katika dimba la Amani hapa Zanzibar. Mambo ni bulbul kweli kweli, watu wote wanafurahia, watu wote wanashangilia, na hao ndio wananchi bwana, wanarudisha busara zao kwa wananchi wenzao. Namuona Faruk Shikalo, the warrior of today's game. Nawaona wachezaji wote wa Yanga sura zao zikifurahi. Namuona Michael Sarpong akiwa na tabasamu, mashabiki wa Yanga pia wapo. Nawashuhudia hapa. Ilikuwa ni wiza wa in Zanzibar. Yanga ameweza kushinda vita hii ya kibabe kweli kweli. Hawa ndio wananchi bwana, wanasema kama penalti sio ushindi mzuri, shinda na wewe tuone. Hawa ndio wana Yanga.
Mukoko, Mukoko, Mukoko.
Waziri, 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 hii inamaanisha nini? Adeyumu, hii inamaanisha nini kwa Mukoko mnamwagia maji?
Birthday yake.
Ehe.
Mukoko leo ni birthday yake. Kakosa penati, ni mambo ya mipira, tunashukuru Mungu tumeshinda. Tunawasubiri da.
Unasubiri kina nani da?
Simba tunawasubiri da.
Ehe.
Mwaka huu tunachukua vikombe vyote.
Ehe.
Tunawasubiri da.
Mchezo ulikuwaje kwanza kwa upande wako, tuzungumzie hili.
Nashukuru Mungu leo nilikuwa kwenye mchezo alhamdulillah, na nashukuru Mungu ndo tumechukua ubingwa. Daima mbele nyuma mwiko. Asanteni.
Taji lenu la kwanza wana Yanga, unawaambia nini?
Baada ya mchezo kumalizika, tatizo hasa ilikuwa ni nini?
Tatizo kwamba sijawahi ndo kuchukua ndo kombe hili, ndo mara yangu ya kwanza, alafu nimechukua ndani ya timu yangu ambayo nipo sasa hivi Yanga Afrika.
Adeyuni, mashabiki wajiandae na taji lingine msimu huu.
Mwaka huu tunachukua.
Watatuvamia, watatuvamia. Mwanamichezo ni wachezaji wa Yanga wakionyesha kombe lao kwa mashabiki wananchi katika dimba la Amani hapa Zanzibar. Mambo ni bulbul kweli kweli, watu wote wanafurahia, watu wote wanashangilia, na hao ndio wananchi bwana, wanarudisha busara zao kwa wananchi wenzao. Namuona Faruk Shikalo, the warrior of today's game. Nawaona wachezaji wote wa Yanga sura zao zikifurahi. Namuona Michael Sarpong akiwa na tabasamu, mashabiki wa Yanga pia wapo. Nawashuhudia hapa, ilikuwa ni wiza wa in Zanzibar. Yanga ameweza kushinda vita hii ya kibabe kwelikweli. Hawa ndio wananchi bwana, wanasema kama penalti sio ushindi mzuri, shinda na wewe tuone. Hawa ndio wana Yanga,